Huku haya yakijiri, matumaini ya Kenya ya kushiriki timu au kushirikisha timu ya hoki kwenye michezo ya Olimpiki mwaka 2028 jijini Los Angeles, Marekani yamepigwa jeki baada ya kamati ya Olimpiki humo nchini kuzindua ufadhili kutoka kwa kamati ya Olimpiki duniani kwa timu ya wanawake ya hoki. Timu hiyo ya wanawake ya hoki sasa inatarajiwa kuanza mpango wa maandalizi ya kufuzu kwa michezo hiyo ya Olimpiki. Tazama.
Ufadhili huo unajiri baada ya timu ya wanawake ya hoki kuandikisha matokeo bora kwenye mashindano ya bara Afrika ilipomaliza ya tatu na hivyo kuchupa katika orodha ya hoki ya duniani na pia kujiongezea matumaini ya kuandikisha matokeo bora katika michuano ijayo ya kufuzu kwa mashindano ya kimataifa. Akiongea wakati wa uzinduzi huo, kinara wa NOC Shedrack Maluki alitangaza kuwa timu hiyo imepokea udhamini wa dola 50,000 za Marekani kwenye mpango huo.
The hockey has performed pretty well. The girls' hockey team has been doing very well, and the fact that they are preparing to qualify for the LA Olympics, which is also National Olympic Committee of Kenya, we need to beef them up. We need to support them on their pathway to qualification.
Alisema ufadhili huo utatumiwa kusaidia mazoezi ya timu hiyo, maandalizi na pia kushiriki kwake kwa mashindano ya kimataifa yatakayojiri kabla ya michezo ya Olimpiki mwaka 2028.
The previous tournaments have been more of self-sponsored. The union has been the one who has been sponsoring us. But as of now, with this scholarship, we have been able now to get opportunity to showcase what we have.
Aidha Maluki alisema ni muhimu kwa timu za wanawake kupewa kipaumbele humu nchini, huku akisema taifa hili lina lengo la kushiriki na kuandikisha matokeo bora bila wanamichezo kutumia dawa haramu, ndiposa michezo yenyewe iendelee.
We want to use this opportunity to sharpen our skills, sharpen our focus, and up our ante in terms of our KPIs.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.